Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kijizuhula. Kizuhula bwana. Zuhura, Zuchu ni kidada ambacho kina drama sana siku hizi, eh? Watu wanasema hivyo kwamba bwana kina madrama kama yote, na hii hapa hivi inasababishwa na Diamond Platnumz kuonekana ni mwamba ambaye anakaumiza kaka dada kimapenzi kihisia, kwa sababu leo bwana atakuwa na huyu, kesho yuko na yule, kesho kutwa ataonekana na Rai, mara Fantana, mara Zari, mara nani, kwa hiyo mara Hamisa Mobetto. Kwa hiyo haka kadada watu wanasema kwamba kanapitia fulani hivi msoto, unaona bwana, kanapitia msoto fulani kimapenzi kihisia, kutokana na kwamba Diamond Platnumz anakawasha matukio kweli kweli. Sasa kuna kijivideo hapo bwana ambacho kimeweza kupostiwa na watu wengi wakatafasiri kwamba huyu mdada bwana labda hisia zimempanda, ana hamu ya kufanya tendo la ndoa, alafu Diamond Platnumz mwenzake yuko busy na wanawake wengine. So ndio maana ameamua kuposti hii video ili Diamond Platnumz aweze kuiona alafu ajiongeze kishikaji. Ni watu jamani, sio mimi. Mimi naleta tu kile ambacho kinazungumziwa. Alafu sasa wewe mwenyewe hapo kwenye comment section utaweza pia kutoa maoni yako kwamba Zuchu bwana anafanya hivi kwa sababu gani. Kuna kijivideo fulani hapa ambacho kimeweza kupostiwa kikimuonesha Zuchu akiwa anatoatoa kiulimi na nini, alafu anaonekana kama mrembo, watu wanavyosema kwamba hisia fulani hivi zimempanda na nini, alafu watu wamekuja na kuposti wakasema kwamba jamani, angalieni mpaka mwisho, ni nani ambaye anaoneshwa hivyo? Huyu akaja akasema kwamba kanawaza kufanya mapenzi tu muda wote maskini. Huyu akaja akasema du, hii kali, hiyo kali. Akaja akasema tatizo alijichanganya, Diamond Platnumz si mwanaume wa kuwa naye, tulimkataza lakini hakutaka kusikia. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ni hisia ndefu, ana hisia ndefu kama tamthilia ya Isidingo. Ana hisia ndefu kama tamthilia ya Isidingo. Huyu akaja kwa kimoja kucheka. Mwingine pia akaja kwa kimoja kucheka sana, eti ana hisia ndefu kama tamthilia ya Isidingo. Wasa kwamba sura kama ya paka mzee. Akaja akasema mimi na wewe sura kama sorokoto ya punda. Akaja akasema peleka makalio maji mbali huko. Stupid. Akamtukana huyu nadhani aliyemwambia Zuhura kwamba ana sura ndefu kama paka mzee. Huyu akaja akasema paka mzee, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema kama kaposti kwa ajili ya Simba basi asubiri majibu ya vitendo dadek. Akaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu kwamba kama ameposti kwa sababu ya Diamond Platnumz, basi hapo inabidi asubiri majibu ya vitendo. Maanake Diamond Platnumz inabidi ajiongeze. Akaja akasema kwamba hilo dole la kati akamuonesha mzee. Haya bwana, Mansule. Mwingine pia akaja akasema ila sasa kwamba kwani kimenuka au? Huyu akaja akasema Simba kamdanganya huyu mtoto maskini ya Mungu. Simba kamdanganya huyu mtoto maskini ya Mungu. Kwa sasa kwamba bwana Simba akishamuonesha mademu anakujaga na mapya, yeye avumilie tu, tulimkataza kutaka kusikia. Kwamba bwana Simba Diamond Platnumz akimuoneshaga huyu Zuchu mademu wengine kama Nai kama nani, mara watu wanasema Test Chocolate, mara Spice Diana, yani Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaongoza kwa kupakaziwa mademu. Kwa akionekana tu yupo karibu na demu fulani basi anakuwa demu wake. Pakaziwa kuwa na demu fulani basi anakuwa demu wake, kitu ambacho inawezekana ikawa sio kweli. Akaja akasema kwamba Simba kamchanganya kweli huyo mtoto. Akaja akasema kwani kimenuka, kwa sababu kwamba bwana Simba kisha muonesha mademu. Okay, akaja akasema kwamba si ulitaka mwenyewe, ulitambulishwa kikazi, sasa imegeuka kuwa ngazi, pambana na hali yako. Anamwambiaje huyo? Si ulitaka mwenyewe, ulitambulishwa kikazi, sasa imegeuka kuwa ngazi, pambana na hali yako. Kwa sababu kwamba mgomvi sana wewe. Huyu akaja akasema kinalazimisha kufa. Kwa sababu kwamba anajiuliza tu mwenyewe hapa, Diamond Platnumz hataki kumpa mimba Zuchu, sijui anahofia mtoto atafanana na mama yake, sijui.
Haya bwana, Diamond Platnumz anahofia kumpa ZUCHU mimba. By the way, ni Diamond alitangaza kwamba mwezi wa kwanza atajifungua ZUCHU. Kwa hiyo manake sasa hivi mimba itakuwa na miezi 3 hivi inaelekea 4. Kwa hiyo mwezi wa kwanza manake ngoma inashushwa. Kwa hiyo wewe kama unadhani kwamba Diamond Platnumz anaogopa kumpatia mimba ZUCHU, kwa mujibu wa maelezo ya Diamond Platnumz tayari ZUCHU ana ujauzito. Huyu akaja akasema ila huyu dada ana ulimi mrefu kama nyoka. Kwa sababu kwamba huyu dada anaonekana ni fundi. Huyu dada anaonekana ni fundi. Wataalamu wa mambo washabuona kwa mbali. Kwa sababu kwamba Dazuu ana hisia ama vipi? Akaja akasema tuliambiwa Zuu ana mimba jamani. Akaja akasema bangi sana. Kwa sababu kwamba he jamani ndo nini sasa? Akaja akasema kwamba ila ZUCHU mambo yake. Akaja akasema huyu Mondi huyo. Sasa kwamba huyu dada jichunga sija kawa anapita kinyume na maumbile. Akaja akasema ufala ni mwingi. Akaja akasema kwamba kifua ndo hicho. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijui nacheka nini, hebu funika ndimu huko. Akaja akasema kwamba du, Zuhura kama kadata hivi, mjinga sana yani. Akaja akasema kwamba kuna vitu vingine ukivifanya utajishushia hadhi. Huyu akaja akasema sasa ndo nini ujinga tu. Kwa sababu kwamba acheni uongo. Kwa sababu kwamba kiulimi kizuri. Kwa sababu kwamba Mansuli. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz ampi haki yake huyo mtoto. Kwa sababu kwamba mdada mwenye akaja akasema kanaonekana kana do, sasa kwamba huyu ndio ZUCHU. Jamani, kuna comment zingine hatari. Ukisoma hivi ni matusi tupu. Lakini ndio hivyo. Ndo Watanzania wenzetu. Weka comment yako hapa chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.